Na kupelekwa Hanyegwa mchana mwishoni mwa mwezi wa Oktoba mwaka 2020 na kuwekwa huko hadi mwezi wa Novemba mwaka 2020, huku wakipewa vipigo na kufanyiwa kila aina ya ukatili bila ya kosa lolote lile. Sita, na katika hili pia niseme kwamba jeshi la polisi haikufungua hata jalada la kuchunguza jambo hili. Sita, kuna matukio ya uhalifu mkubwa wa mali dhidi ya mali za viongozi mbalimbali na wanachama wa ACT Wazalendo ambavyo vilifanywa ikiwa ni pamoja na kuvunjiwa majumba yao, kuibiwa vifaa vyao mbalimbali na mali zao mbalimbali, ambapo kulisimamiwa na vikosi vya SMZ. Polisi wanajua na hakuna hatua yoyote ambayo wameichukua. Ukiachia matukio hayo ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, kuna matukio ya jinai ambayo yanaendelea hadi sasa na ambayo yana viashiria vyote vya kusababisha uvunjifu wa amani huku tunakoelekea, na polisi hayajaonesha kushughulishwa navyo. Miongoni mwa mifano ya karibuni ni udanganyifu wa kughushi hati za matokeo ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa Konde. Nakumbuka ndugu, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde. Nakumbuka ndugu waandishi wa habari, nakumbuka nyote, dunia inakumbuka kwamba uchaguzi wa Konde ulifanyika vizuri, matokeo yakaandikwa katika fomu za matokeo ya uchaguzi, lakini baadaye maofisa wa tume ya uchaguzi wakaenda kughushi fomu zile, wakaandika matokeo waliyotaka ya Chama cha Mapinduzi, wakapewa ACT na ACT Wazalendo, matokeo yake ndio ikapewa Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi akatangazwa mshindi katika uchaguzi ambao baadaye ilibidi ajiuzulu. Uhuni huu, uhalifu huu umesimamiwa, umetokea mbele ya macho ya jeshi la polisi. Uhuni ambao, uhalifu ambao ni wazi kwamba kwa yeyote ambaye alijua au aliona matokeo yale angeona kwamba pale watu wangeweza kuuliwa, watu wangeweza kujeruhiwa, pangeweza kutokea uvunjifu mkubwa wa amani. Lakini polisi hadi leo haijachukua hatua yoyote, na badala yake baadhi ya waliohusika nao wamepewa zawadi ya kupandishwa vyeo. Hiyo ndiyo nchi ambayo, hiyo ndiyo amani ambayo jeshi la polisi inaisimamia katika nchi yetu, kwa sababu wahalifu wote wanajulikana. Lakini tokeo jingine baya zaidi na la karibuni zaidi ni la kughushiwa kwa kitambulisho cha Zana ID cha mgombea wa chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Mtambwe ili aonekane, ili asingiziwe kwamba ana vitambulisho viwili kwa madhumuni ya kwamba aenguliwe asiwe mgombea na abaki mgombea wa Chama cha Mapinduzi ashinde jimbo la Mtambwe. Of all the places, Mtambwe. Of all the places, Mtambwe. Katika jimbo la Mtambwe. Yamefanyika hayo, sisi tumetoa taarifa, tumeandika na tumeainisha makosa 8 ya jinai ambayo maofisa hawa wa serikali waliyatenda kwa kupitia vitendo vyao vya kughushi hati zile. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Hiyo ndio amani ambayo jeshi la polisi imekuwa ikiisimamia ndani ya nchi yetu. Ni mimi binafsi na viongozi wenzangu ndio ambao ilibidi tuende Konde kuwatuliza wananchi na viongozi wetu Pemba, Ni mimi na viongozi wenzangu ndio ambao tulibidi tuende Mtambwe, Bagamoyo siku ya mwanzo na baadaye Mtambwe kwenyewe siku nyingine, kuwatuliza wananchi wa Mtambwe kutokana na kitendo kile cha kijahili kabisa ambacho kilifanyika mbele ya macho ya jeshi la polisi, na kamishna akiwa ni huyu huyu Kamishna Hamadi. Kwake yeye hilo halikuwa uhalifu, halikuwa jambo linaloashiria kuvunja amani. Kwake yeye na wenzake inaonesha vitendo havipelekei kuvunjika amani, ni maneno peke yake ndiyo yanapelekea kuvunjika kwa amani. Lakini ukiachia vitendo hivyo, sote ni mashahidi, sote tunafahamu kwamba kinachoendelea katika kughushi, kinachoendelea katika kuwanyima wananchi zanaidi Zanzibar ni vitendo vilivyokuwa viko wazi kabisa. Hata viongozi wa serikali wa hao Chama cha Mapinduzi wanasema kuna watu zaidi ya 50,000 ambao wana vitambulisho vyao ambavyo hawajapewa, viko vingine vingi viko mikononi mwa masheha, wakienda wanazungushwa, wakienda wanahangaika. Na sisi hili tumepeleka ushahidi wote, hili linajulikana kwa viongozi wote wa nchi hii, kwa sababu tulifanya utaratibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaenda kuonana na viongozi na baadhi ya waathirika ambao wanafanyiwa dhuluma hii. Tulifanya utaratibu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akaenda kuonana na viongozi ambao walimpa ushuhuda wa kutosha kwamba kuna uhalifu wa namna hii unafanyika, dhulma za namna hii zinafanyika, na polisi walikuwa miongoni waliokuwemo katika msafara huu. Na haya yanaendelea na yanaendelea chini ya usimamizi wa Kamishna Hamadi ambaye leo anasema kwamba analinda amani na utulivu katika nchi hii. Jambo jingine na la mwisho, maana mifano iko mingi, nadhani leo tunaweza kukesha hapa kama tutatoa mifano mingi sana, lakini la mwisho niseme kwamba sote ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, mnafahamu, dunia inaelewa kwamba katika siku za karibuni kuna vijana takriban 21 waliokamatwa wakateswa, kuna mmoja wao akakatwa vidole. Hawa baadaye wakapelekwa polisi eti washtakiwe baada ya kufanyiwa mateso hayo, na polisi wenyewe wakakataa kuwashtaki, wakakataa kuwapokea kwa sababu walishafanyiwa vitendo vya kihalifu, na ukawa ugomvi mkubwa baina ya viongozi wa vikosi na polisi. Kamishna Hamadi analifahamu hili, ni chini ya usimamizi wake. Watu waliofanyiwa ukatili wa namna ile, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya wahusika na wanajulikana. Matukio haya ambayo ni mengi, bali ni matendo ya uhalifu wa kutisha, hayaonekani kulishughulisha jeshi la polisi, na badala yake wanaonekana kushughulishwa na maneno ya kisiasa, tena ya upande mmoja, huku upande mwingine ukiwa unaachiwa kusema na kutenda wanavyotaka. Hiyo kwa kipimo chao, kwa mezani yao, wao ndio kulinda amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hakika, kama kulitakiwa ushahidi wa jinai, jeshi la polisi Kama kulitakiwa ushahidi wa jinsi jeshi la polisi lilivyooza kwenye masuala ya kusimamia haki jinai, basi mtu afanye rejea kwenye ripoti ya Tume ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuchunguza mfumo wa haki jinai nchini mwetu ilivyokuwa ambayo ilikuwa chini ya jaji mstaafu mwenye kuheshimika Jaji Othman Chande, huku akiwa na makamishna wengine, miongoni mwao wakiwa ni MIGP wastaafu na viongozi wengine wakubwa wa jeshi la polisi ambao ni wastaafu. Ripoti ile, kama kuna chochote kilichothibitisha, ni kwamba jeshi la polisi halina mamlaka ya kimaadili, yani halina moral authority kusimama mbele ya watu likajinadi na uadilifu. Halina moral authority ya kunyoshea kidole wengine linapokuja suala la kuvunja misingi ya uadilifu na haki nchini. Bahati nzuri, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, siku alipokuwa akipokea ripoti hii, alizungumza ukosefu wa uadilifu na haki wa jeshi la polisi wakati alipokuwa akipokea ripoti hii. Alieleza mengi ya kila aina.